Jamani, hakika Nora ni jasusi, maana anapanga mbinu ambazo kwa upelelezi wake ambao anaufanya mpaka sasa anastahili aingizwe kwenye orodha ya majasusi hatari kuweza kutokea katika movie za Bongo. Anyway, tuliache hili, hebu tuanzie hapa. Hiki kitendo cha Kisai kufurahia video ambayo inamuonesha Zebu na KP ndani ya nyumba ya Kisai ni mtego mzito ambao unaenda kumweka Zebu matatani, na kwa bahati mbaya najua kabisa kama Zebu hatapiga simu kwa KP na kumjuza kuwa kapewa funguo na kuna mzigo anaenda kuchukua, basi kuna uwezekano mkubwa wa Zebu kufika nyumbani kwa Kisai na kuchukua mzigo huo na kuelekea kwenye kambi ya KP ili kuufikisha mzigo huo, akidhani ya kuwa una ushahidi ambao utakuwa unamweka Kisai nguvuni, na kipindi hayo maandalizi yanaendelea, yeye atafikiria kuhusu hayo na hatajua kwamba Kisai ametega mtego gani. Anyway, ipo hivi, Kisai anaweza tumia mbinu mbili. Mbinu ya kwanza inaweza kuwa mzigo ambao anaenda kuchukua Zebu ni mzigo usio na maana kabisa, na unaweza kuwa mtego endapo KP akapewa taarifa na Zebu ya kuwa njoo uchukue mzigo, then Kisai atatumia njia hiyo kumnasa Zebu hapo nyumbani pamoja na KP. Je, ni mbinu gani ambayo KP atatumia kuweza kujiokoa katika mtego huo? Then kama Zebu akafika na mzigo huo kwa KP na wakaona hamna chochote ambacho kina ushahidi, basi watastuka na kujiuliza kuwa huenda huu ni mtego. Maskini ya Mungu, Zebu kajaa kwenye mfumo wa Kisai. Na sijajua itakuwaje kama Zebu hatampigia simu KP, then akachukua huo mzigo na kuufikisha nyumbani kwake chumbani. Vipi kama akiuhifadhi? Na muda huo Kisai atajua tu kama Zebu ameuchukua mzigo nyumbani na kuufikisha kwake chumbani, atampigia simu KP ili waweze kuufungua na kupata kilichomo ndani. Sasa akili ni moja tu. Zebu kama atatumia akili ya kuzaliwa, inabidi ule mzigo punde tu atakapouchukua basi aangalie ndani kuna nini, halafu atoe taarifa kwa KP ili wajue huo mzigo ni wa thamani au hauna chochote. Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza. And prediction review yetu ya pili, hakika kama Zebu ni jasusi, basi anayechunguzwa hakika atanasa mapema sana kwenye mfumo, na mpaka sasa imekuwa kama kamari. Ni bora mwalimu wa mathematics, yani hesabu, anaweza kueleweka, lakini sio Nora. Mimi na predict kwamba Nora atakuwa anashirikiana na Miss Sheishei kwa sababu punde tu baada ya KP kufika nyumbani au home kwa mbebe Zebu, Nora alivuta waya akagonga call, na muda huo kumbuka, Mzee Likoma na Suraj walikuwa mjengoni, hivyo kati yao hakuna ambaye alionekana kupokea simu, even mini simu ya Nora, even hatukuona simu hiyo ikionyesha labda mmoja wao akipokea simu, si ndivyo eh? Ila bado kuna utata, yawezekana Nora anashirikiana na Kisai, na hii nayo tunapata baada ya Kisai kumpigia simu asubuhi na mapema Zebu, ambapo KP naye alikuwepo hapo, sawa, na kumpatia update kwamba njoo mara moja, nina shida na wewe. Sasa jiulize imekuwaje? So far akili yangu bado inacheza, ina dansi na kucheza tetema baada ya kuiona ishara ya Nora na KP kuwa mambo yapo good. Sasa hapo mimi mwenyewe naona kama vile Mazengzong, naomba unisaidie wewe mwanafamilia Kibox Media, karata yako unampatia nani hii kadi kati ya Nora kushirikiana na Miss Sheishei au Kisai au ni KP? Then prediction review yetu ya tatu, sijui ni kipigo cha namna gani ambacho KP na Suraj watakutana nacho mara baada ya Miss Sheishei kutambua kuwa uzembe wa mapenzi na michepuko ya siri ndio sababu ya mambo kuharibika. Mgonjwa kasepa na ushahidi kautoa. Hapo ukute Suraj na Miss Sheishei ni mtu na mpenzi. Haya mapya hayo hapo chacha. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction ya review, yani bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Last Card series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda.
Nayo yatakuwa wazi mwishoni mwa hii video. Ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kuwa hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube, au search tu au tafuta kwa kuandika Last Card, utapata kama jinsi ambavyo mimi nakuelekeza hapa. Ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media, basi punde tu utakapofanikiwa kuitizama huko kwenye akaunti ya KP wa Aquino na kisha kurejea hapa, utakuwa na super understanding, yani uelewa mmoja maridadi sana kuhusu kipi ambacho kinafanyika Kibox Media. Bila ya hivyo utaona tu ngedere wanaogeshana. But kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni mchobino, mambo ni manono, bila kupoteza time. Sasa twende kazi. Nimependa jinsi ambavyo Nora anajiimarisha zaidi katika ujasusi mzito, katika ukusanyaji wa taarifa, na kama siku akija kubainika kuwa shahidi zake anazificha kwenye swichi ya umeme, basi wanatakiwa kumpongeza, maana ni jasusi mkandarasi. Licha ya hayo, ebwana, Mzee Likoma na Suraj wananipa furaha sana. Kuna mambo mawili nimeyapenda. Moja ni hili la kukodoleana macho kwenye msosi, kile kitendo cha Suraj kukomba mchuzi. Hakika Mzee Likoma alikuwa anasubiri kwa hamu sana, yani hakutaka apitwe tena kwa mara nyingine, alitaka akombeleze mwenyewe. Sijajua ilikuwaje, mimi kwa jicho langu niliona kama vile alimkata jicho moja matata. Hakika vita inakuja, in fact panachekesha, nimeenjoy sana. Jambo la pili, kuna lile konzi ambalo Mzee Likoma analinoa kwa sakafu na kumtwanga mgonjwa ili azinduke. Hakika namna ambavyo Mzee Likoma huliandaa konzi hilo, kupakwa mate kidogo liwe laini, kisha kusuguliwa chini lipate moto, likolee moto. So nafurahi sana anapokuwa anatengeneza hilo konzi maridhawa kabisa. Ila kiufupi sijapenda uzembe wa KP na Suraj. Mapenzi ndio tatizo ya mambo mengi kuweza kuharibika jamani. Yani naomba Miss Sheishei wadunde KP na Suraj, haiwezekani ngedere hao watuumizie, yani watuumizie sisi nafsi zetu. Wanatutesa bana, sisi kama mashabiki hatupendi tabia hiyo. And kabla sijakupa nafasi ya kujibu swali la nani anashirikiana na Nora, naomba nikupe swali la nyongeza. Hivi tunajua kabisa pale kwenye nyumba ya Mzee Diboz kuna kifaa kiliwekwa ili kukata mawasiliano, I mean. Sasa inakuwaje Nora anazidi kufanya mawasiliano ingali mawasiliano yalikatwa? Na kumbuka kuwa muda sio mrefu pia Miss Sheishei alipiga simu na hawakupatikana. Sasa na hilo tu bado lina utata, ila kumbuka kwamba sio hilo moja, kuna la pili kwamba Kisai alipiga simu asubuhi kwa Zebu na simu iliita na baadaye wakaweza kuongea. Then hicho kitu ambacho kimetokea katika mambo mawili tofauti, kupokelewa kwa simu ingali mtandao ulikatwa. Hapo hatuelewi vizuri, mawasiliano yalifungwa ama yalifunguliwa? Hebu nijuze mambo hayo mawili kupitia eneo la comments. Cha msingi zingatia tu kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja. Vile vile niambie kipi umependa na kipi hujapenda katika review yetu ya leo. Karibu Kibox Media, see you until the next time, bye.